Amen.
Mungu anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
God says land is cursed on your behalf.
Yes.
Endelea pale.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake.
Kwa uchungu utakula mazao yake, kwa uchungu.
Yes.
Wakati wengine wanakula kwa raha, wewe utakula kwa uchungu.
As others are enjoying, in toil you shall
Yes.
Wakati wengine wanafanikiwa kirahisi, wewe kufanikiwa itakuwa ni ngumu na magumu itakuwa ni rahisi kukupata.
eat. As others are prospering, it will be hard for you to prosper.
Yes.
Kuna watu wengine uko hapa, yani kupata mikosi ni rahisi kuliko kupata hela.
There are other people here. Curse are simply coming to you.
Narudia, uko hapa, kupata mabalaa na mikosi ni rahisi sana kuliko kupata hela.
I repeat, you're here, but curse and trouble are so easy to come to you more than getting money.
Yaani matatizo hata usipoyaita yanakuja.
You have a problem. Problems even when you don't call them.
Kwa nini hela zisije hata usipoziita?
Why can't money come?
Kwa nini mafanikio yasije hata usipoyaita?
Why can't prosperity come?
Kwa nini kazi hata ambazo hujaandika barua zisikufuate?
Why can't employment come to you?
Matatizo hujaandikia barua wala hujayapigia simu, lakini unashangaa asubuhi yameshafika.
You did not write a letter to the problem. Suddenly they are there.
Mikosi imeshafika,
Yeah.
Curses come to you suddenly.
magonjwa yameshafika, madeni yameshaongezeka.
Diseases come to you suddenly. Death has increased suddenly.
Leo nimekuja kupindua.
Today I've come to...
Itakuwa vigumu matatizo kukupata,
It will be hard for...
Yes.
itakuwa ni vigumu mikosi kukupata
Amen.
Hallelujah.
kuliko mafanikio.
Yes, Lord.
Mafanikio itakuwa raha, itakuwa rahisi kukupata.
It will be...
Yes.
Ona hapa, Petro alikuwa anavua samaki, na kwa Petro ilikuwa ni vigumu kufanikiwa, ilikuwa ni vigumu kwa Petro
See here. Peter was fishing. And by Peter, it was hard to prosper. It was hard for Peter
Yes.
kupata samaki kuliko kukosa.
to get fish more than to...
Na ndio maana hata alipokosa hakushangaa.
That is why when he laughed, he was not surprised.
Nataka nikufungue wiki hii
I want to deliver you this
Yes.
mpaka ukikosa ushangae,
week. When you miss, you'll be surprised.
Yes.
usipokosa ndio usishangae.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Yaani kuna watu hata akipata hela ndio anashangaa.
There are people, when they get money, they'll be shocked.
Nataka usishangae.
Do not be shocked.
Utashangaa tatizo likitokea, hautashangaa mafanikio yakitokea.
You'll be shocked when a problem appears.
Utasema hii ni kawaida yetu wana wa Mungu.
It will be normal for us, children of God.
Sema amen.
Amen.
Na sio mpango wa Mungu wewe uwe mgonjwa, sio mpango wa Mungu wewe uwe maskini, sio mpango wa Mungu wewe ushindwe maisha.
It is not a plan. It is not. It is not for you to be poor. It is not God's will for you to fail.
Na mwingine anapata matatizo ya kiuchumi, yuko chini kiuchumi, anasema imeandikwa, beba msalaba wako.
Others have financial problems. They are low financially. They're saying it is written, I carry your own burden.
Huo sio msalaba ambao Yesu alisema.
That is not a cross that God has spoken about.
Umaskini sio msalaba.
Poverty is not a cross.
Narudia, umaskini sio msalaba.
I repeat, poverty is not a cross.
Magonjwa sio msalaba.
Disease is not a cross.